Kunini kupika hizi chapati unazipika ujana?
Ila kwa yeye anapopika hiyo staili yake sijawahi kujaribu.
Hebu naongeza.
Wewe staili yako na staili ipi ambayo unaopenda kupika chapati?
Mimi napenda sana chapati za maji au za mayai.
Ah, lakini sio chapati hizi za kusukuma.
Ehe. Ah, sio mpenzi sana chapati za kusukuma.
Kwa nini unapenda chapati za mayai?
Ladha yake ni tamu, ni hazichukui muda mrefu sana kwenye kupika pia, lakini pia ni ladha.
Mm. Mm.
Sana sana ni ladha.
Zinavutia.
Mhm.
Okay, karibu sana. Chai, ushakwenda kwenye studio wanaopika kama hapa TBC?
Ah, ndo mara yangu ya kwanza. Nimeshangaa, bado nashangaa yani.
Kuna studio wanapika.
Yes.
Sasa kuna siku tutakualika wewe utakuwa mpishi wetu hapo. Utakuja kwenye nini kwenye kuhojiwa. Wewe utakuwa unapika tu siku hiyo. Ndio tupikia sisi tule. Kwa hiyo tujiandae tu, tutakupata tu, usiwe na wasiwasi.
Sawa sawa.
Nini inaongeza hadhi kuvaa hiyo uliovaa Miss Tanzania? Nini inaongeza kwako?
Imenipa nafasi ya kuweza kutimiza ndoto zangu, kuweza kusikika, kwa sababu kama vijana, unajua tuna ideas nyingi sana. Tunapokaa sisi vijana kama vijana, tunapenda mawazo tofauti, ni mengi sana, ambao tukiweza kupata kipaumbele au tukiweza kupata platform ya kuweza kusema kile tunachokifanya, basi ni vitu vikubwa. Kwa mimi kupata hii nafasi ya pekee inanipa nafasi ya kufikia malengo yangu mimi na nataka kufikia, lakini pia kufikia maisha ya watu wengi zaidi. Yes.
Wengi wanaamini kwamba Miss Tanzania ni kama imedorora kule Tanzania, kwamba haifahamiki au nini, lakini watu wewe unasema unajivunia hivyo. Chukua chai yako, simame hapa tuzungumze. Wewe unajionaje? Kweli unaungana na hao watu wanaosema kwamba Miss Tanzania imedorora na haina hadhi sasa hizi, lakini wewe unajifeel okay, unafurahi kuona umevaa ile nembo ya Miss Tanzania?
Amna, sio kweli, haijadorora, haijapungua hadhi yake, ila ni mabadiliko ambayo yanatokea, unajua, lakini pia ni mitazamo ya watu. Mimi nilikuwa nakuja kushiriki urembo, kwa watu wanasema wengi sana wanasema kwamba unaenda kushiriki alafu ukishashinda ama ukishindwa utafanyaje, ila hawajui kwamba kuja huku kushiriki Miss Tanzania sio swala tu la kushinda na kushindwa, ila it's a learning process, ni inakufungulia milango ya opportunities nyingi nyingi sana, na tumaini na uhakika kwamba hata ambao wale hawajapata taji wamepata vitu vingi zaidi kuliko hata hii taji ambayo ninacho mimi hapa. Kwa hiyo kusema kwamba labda Miss Tanzania imedorora, yani hiyo sio kweli. Watu waondoe shaka katika hilo, na vitu vikubwa zaidi vinakuja. Yani sasa hivi imerudi kwa namna nyingine kabisa. Yes.
Wewe Trace, nini utafanya kutuaminisha sisi tuamini kwamba Miss Tanzania haijadorora?
Majukumu yangu yote ambayo nitakuwa nayo kama Miss Tanzania nitazifanya, lakini pia kuweza kufanya more open conversations na watu juu ya Miss Tanzania.
Majadiliano ya wazi.
Yes, majadiliano, kwa sababu ni kitu ambacho naona kina lack sana katika mambo tunayofanya. Watu wanapenda kujua zaidi ni nini kinatokea, the whole process ya Miss Tanzania, kwa sababu watu wanashangaa mshindi ameshapatikana ila hawajui the whole process ilikuwaje. Kwa hiyo having more open conversations kama hizi hapa zitasaidia basi ku raise more awareness kuhusu Miss Tanzania.
Wewe umepita pitaji. Hata mimi mwenyewe nilishia kule Miss Tanzania. Wewe umepita pitaji. Hadi ufika hapa Trace, ulipita pitaji.
Yes. Alianza mashindano ya kanda ambayo ni mashindano madogo madogo kabla kuingia Miss Tanzania, ambao nilishiriki katika kanda ya vyuo vikuu Higher Learning, ambapo ni pia nimechukua taji wa Miss Higher Learning. Yes.
Mwaka huu.
Yes, mwaka huu ambapo ilikuwa mwezi wa
Bwana mtu sisi kufanya nini? Yaani tujue toka na wewe tu Trace. Yote yote kweli. Hivi ujisikii vibaya kwamba una wewe wote hapo wengine hawana? Fanya ubinadamu.
Kwa ndo baada ya hapo ndo nikaja kushiriki mashindano ya Miss Tanzania. Yes.
Okay, sawa. Karibu bwana. Twende. Ya, tuendelee kuzungumza sisi na wewe. Unamjua huyu bwana? Unamjua?
Nimemuona ona.
Unaona eh?
Yes.
Huyu ni mchambuzi wa mambo ya haki na nini? Na ulimbwende. Na ulimbwende. Okay, baada ya hapa nini kinafuata?
Nitaanza kufanya kazi mradi wangu, lakini pia kufanya shughuli nyingi za kijamii, ku connect with the whole community, na kama nilivyosema na malengo yangu ambayo nimewekea, basi nataka nianze kuzifanyia kazi. Yes.
Malengo yapi hayo? Tuambie.
Okay. Lengo langu kubwa ni kuweza kuwa the best version of myself. Kwa kila nafasi ninayopata naitumia vizuri ili kuhakikisha kwamba Kile nilichokuwa nimejiwekea basi nakitimiza, na kuweza kuwa the best version of myself basi ni kuwa of service kwa watu wengine. Na kama hii nafasi nakuwa nayo kama Miss Tanzania, basi na promise kwa Watanzania wote kwamba I'll serve Tanzania as my country, na katika mashindano ya Miss World basi nitaenda kuwa mwakilishi mzuri kabisa.
Nimependa zoea mwenyewe. Actually I'm not surprised. Someone mimi nakujua ila wewe najua unijui. Yeah.
Unaona, nikwambia huyu bwana mchambuzi wa mambo ya haki na warembo.
Ah, no.
Umeona? Anasema yeye anakujua, lakini wewe humjui.
Rahisi anijui. Maana mimi nilikuwa upande wa walokaa kwenye mashabiki, yeye alikuwa na text, so sio rahisi kuweza kuona kila kitu. Ila yeah, from that day ulisema, I mean, uliwasilisha I lied. Remember that kwenye Top Model and yeah. So siko surprised na kile ulichokijibu alichokuuliza Evans. Ilikuwa direct na ilikuwa very strong, passionate. Inaonyesha ni mtu aina gani ambaye uko. Sema yote kwa yote, najua kuna vitu vingi sana vinasemwa vizuri kuhusiana na Miss Tanzania, lakini pia of course the bad siku zote lazima inakuwepo, lakini yote kwa yote I just hope kwamba Miss World itakuja, utaenda, utasmash, utafanya vizuri, utarudi hapa, tutakuwa tuko happy wote. Just a few questions. Najua unafuatilia Nancy Sumari. Kwangu mimi yule nafikiri ndiye ambaye alienda kwenye hype kubwa sana in terms of Miss World na kila kitu. Do you see yourself go there na ukabeat hiyo bar aliyoweka?
Yes, I hope so. Siwezi sema kwamba nataka nishindane naye ni mzidi, lakini nitafanya kadri ya uwezo wangu to do my best. I'm pretty sure nikifanya kadri ya uwezo wangu to do my best, basi nitaonyesha mambo mazuri zaidi na nitaweza kufikia mafanikio makubwa kubwa zaidi. Yes.
Very good. Swali la mwisho kwangu Evans. Kuna conflict baina ya Trace na Bukela na Miss Tanzania Trace na Bukela? Hakuna. Yeah, maanake kuna watu wengine wanashindwa kuishi vitu vile. Let's say kwa mfano ni msanii wa muziki. Kunakuwa kuna Alikiba msanii wa muziki, alafu kuna Alikiba yule Alikiba. So wakati mwingine wana struggle kuishi baina ya vitu vile. Sisemi kama Alikiba ana struggle, no. I'm just putting an example. So nikawa nahisi na wewe inakupa tabu wakati mwingine unaingia darasani and then watu, yeah. So adjustment imekuwaje darasani ukirejea Matrace tena?
Well, tumemaliza mashindano muda ambao vyuo vilikuwa vinafungwa. Kwa hiyo ile excitement waliokuwa nao wanafunzi wenzangu kwamba Trace, hongera sana, we can't wait for you kurudi chuo, somo letu tuanze tena. Kwa hiyo mwenyewe I'm very excited pia kuweza kurudi chuo, kuungana na wanafunzi wenzangu. Kwa hiyo mimi it's just excited, I'm very excited kwa kweli.
Kuna swali moja ambalo nimesahau kuliuliza. Tayari bodyguard yupo? Yaani kwamba anakuja bodyguard ana ipo mimi hapa Simando.
Ah, wanataka wajitolee. Piga push up 5.
Yes. Simama getini wewe. Tracy kwa darasani, si ndio? Au hatakuwepo huyo. Anakusubiri nje ni eh? Alafu na dereva nini? Ile gari mimi naweza kuendesha gari, naweza kuwa mlinzi, kwa nitafanya majukumu hayo yote. Usio na wasiwasi.
Ile Benz umekuja nayo bwana.
Niko vizuri.
Yes.
Umekuja nayo. You drive yourself?
Yes.
Okay.
Hapana, bado nafanya driving classes. I know a few basics, lakini kwa sasa hivi naendeshwa. Lakini soon enough nitaanza kuendeshwa mwenyewe.
Alafu baada ya miezi kadhaa tutaiuza au tunataka kubaki nayo?
Lazima kina kwa nini tuulize jamani?
Ah, umeona?
Yes.
Tutabaki nayo, tuwezi kuiuza.
Wewe mwenyewe unaweza kuipigia mahesabu?
Ah, no, mimi sina dereva.
Ah.
Na upigaji. Okay. Nini kikubwa nataka kufanya kwa jamii? Uwache nembo ya Trace. Wapo wengi wamepita. Kina Wema Sepetu, sijui akina Nancy Sumari, si ndio? Watu wengi sana, yani wengi sana na bado wapo. Kwanza ushakutana nao mmoja mmoja, ukazungumza nao.
Nimebahatika kukutana nao, sio wote, yes, lakini kuna wachache ambao nimebahatika kukutana nao, kuongea nao pia, kubadilishana mawazo, na ni very inspiring people, very strong women, wamefanya vitu vikubwa sana. Hatuwezi kuwalinganisha maana kila mtu amepita kwa njia yake na amefanya kitu chake, lakini ni very strong and inspiring women ambao kwa wadada au wasichana ambao wanakuwa basi ni watu sahihi wa kuweza kuangalia and to be able to look up to. Yes.
Umekutana na Mwesteri?
Hapana, bado sijapata kukutana naye. Yes.
Hebu nenda kaongea naye. Nadhani ni mmoja wa watu ambao wamefanikiwa sana kutoka kwenye Miss Tanzania hadi kufika level ya kuwa Tanzania hadi kuwa balozi wa kuwakilisha taifa si kazi ndogo. Yeah. Ni tofauti na zile imani ambazo Watanzania wengi tumezijenga kwamba hivyo. Ni nadhani ukikutana na Holstein ukazungumza naye unatamani kuwa balozi au una interest kabisa? Interest yako ni nini? Unavutiwa na nini wewe?
Mimi navutiwa sana na ubunifu wa mavazi na mambo yote kuhusiana na sanaa.
Ubunifu wa mavazi.
Yes.
Na sana sana. Hata sisi unaweza kutafutia. Sio? Bwana.
Ukaisi anapenda soka.
Eh?
Ukaisi anapenda soka.
Ah, eh?
Ukaisi anapenda soka.
Of course kuna soko kubwa la mavazi kwenye football saa hizi.
Kwenye soka. Yeah.
Yeah.
Simba wanataka mtu wa kumbeto Sheria Ngowi.
Yeah, Sheria Ngowi ameingia, ametikisa football kweli kweli. Kwa hiyo unaweza kuingia na wewe ukafanya mambo. Umekuja utaka kufanya nini hasa kama Miss Tanzania? Nini hasa unataka kufanya, Trace?
Mimi hasa nataka kufanyia kazi ama kuwekea mkazo promotion of art. Yes, hapa nchini. Mimi kama mtu ambaye nimekuwa nikiwa napenda sana sanaa na nimebahatika kuweza kukisomea mpaka sasa hivi, nimeona kuna wengine hawakuweza kupata ile support, watu hawajaweza kuelewa ni kipi kabisa wanataka kukifanya, maana naona kama vile sanaa imepoteza ule umuhimu wake hapa nchini. Kwa hiyo mimi kama Miss Tanzania ningependa sana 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 kupigania promotion of art, lakini pia kusimama na wasanii na pia wasanii chipukizi kuona kabisa tunafikia kile kiwango ambacho sanaa inabidi ifikie hapa nchini. Maana it's a very promising industry, alafu tumebarikiwa na so many artistic features hapa Tanzania, lakini kama vile tumelalia hiyo nafasi. Kwa nataka sasa kurudisha ule mwamko na kurudisha ule umuhimu wa sanaa hapa nchini. Yes.